Tehran imesema itaisaidia Lebanon kwa kila hali na mali, na imesema kwamba endapo Israel itaendelea na urushaji wa makombora hadi kufikia kwa wananchi ambao hawana hatia, basi itaweza kufanya lolote wakati wowote. Hata hivyo, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amesisitiza ahadi yake kwamba Tehran itasimama upande wa wananchi, serikali na vikosi vya upinzani vya Lebanon, huku kukiwa na mashambulizi ya Israel. Iran iko tayari kusaidia watu wa Lebanon. Iran ipo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel. Tupo tayari kuwasaidia walioathiriwa na vita, waliokimbia makazi yao na waliojeruhiwa chini ya usimamizi wa serikali ya Lebanon na kutuma msaada ikiwa njia ya anga inaweza kufunguliwa na serikali ya Beirut, alisema kufuatia mkutano na spika wa bunge la Lebanon na Amal, kiongozi wa vuguvugu Nabih Berri. Iran itaendelea kuunga mkono maamuzi yote yanayochukuliwa na wananchi, serikali na upinzani katika kipindi hiki. Katika hali ya ishara, kamanda wa zamani wa jeshi la anga la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC aliendesha ndege iliyomfikisha kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Rafik Hariri, huku moto na moshi uliotokana na mashambulizi ya hivi punde zaidi ya Israel ukionekana. Mapigano yakiendelea, mashambulizi ya anga ya Israel yanaendelea kushika kasi kote Lebanon, huku Hezbollah ikijibu kwa kurusha roketi dhidi ya Israel. Tangu Septemba 23, Israel ilipanua mzozo wake dhidi ya Hezbollah kwa kushambulia kwa mabomu kusini mwa Beirut na ngome nyingine za kundi hilo kwa mashambulizi mabaya ya anga. Zaidi ya watu 200,000 wameuawa nchini Lebanon. Uvamizi wa anga wa Israel kwenye Baichari, kijiji katika mkoa wa Sidon, uliua watu watatu akiwemo mtoto wa miaka 2 na mwenye umri wa miaka 16 na kujeruhi wengine watatu. Wizara ya Afya ya Lebanon ilitoa taarifa hiyo. Hata hivyo, bado mzozo huo ungali unavuka moshi na bado mapigano yanaendelea katika baadhi ya maeneo huko Lebanon, huku Israel ikitumia wanajeshi wake wa ardhini, lakini pia ikitumia majeshi yake ya angani katika urushaji wa makombora katika maeneo mbalimbali katika maeneo ya huko Lebanon na maeneo mengine katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Israel imekosolewa juu ya kushambulia vituo vya kuhifadhia raia na vile vituo vya Umoja wa Mataifa. Israel imekabiliwa na ukosoaji mkubwa baada ya vikosi vyake kushambulia kituo cha Umoja wa Mataifa huko nchini Lebanon, kituo cha UNIFIL. Wanajeshi wa Israel wamekishambulia kwa risasi hivi leo kituo kikuu cha uchunguzi cha kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, ambapo UNIFIL kilichopo katika mji wa Nakur kusini mwa Lebanon na kuwajeruhi watu wawili. Hayo yameelezwa na chanzo cha Umoja wa Mataifa ambacho kimeongeza pia vikosi vya Israel viliingia kinyume cha sheria kwenye eneo jingine linalosimamiwa na Umoja wa Mataifa na ambalo lilishambuliwa pia siku ya Alhamisi. China kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Mao Ning imeelezea wasiwasi wake mkubwa na kulaani vikali mashambulizi ya Israel dhidi ya ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa. Uturuki pia ililaani mashambulizi haya yanayowalenga walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon. Umoja wa Mataifa imesisitiza kuwa serikali mjini Ankara itaendelea kuunga mkono operesheni kama hizo za kulinda amani. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuchukuliwa hatua madhubuti kuepusha vita kamili nchini Lebanon, akisema kuwa kuongezeka kwa migogoro katika eneo la Mashariki ya Kati ni kitisho kikubwa kwa usalama wa dunia. Aidha, Guterres amelaani pia mashambulizi ya Israel dhidi ya kituo cha Umoja wa Mataifa na kuongeza kuwa askari wa kulinda amani ni lazima walindwe. Katibu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema amani inahitajika wakati wote. Amani inahitajika zaidi sasa kuliko hapo awali, unaposhughulikia mateso makubwa ya watu wa Gaza ambayo sasa yameenea hadi Lebanon, bila kusahau Ukraine, Sudan, Myanmar na kwingineko. Nathubutu kuambia kwamba kiwango cha vifo na uharibifu huko Gaza ni mambo ambayo hayawezi kulinganishwa na hali nyingine yoyote ambayo nimeishuhudia tangu niwe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mtazamaji, nao unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi kupitia hapa hapa The World News.